Mambo vipi mwanafamilia wa The Platform, ni kijana wako hapa Augusto Tabibu, na leo nimejisikia kuzungumza na wewe kijana mwenzangu, lakini mwanafamilia mwenzangu wa The Platform. Yes, niko hapa leo nina ujumbe kwa habari ya kukata tamaa. Yes, kwa vijana wengi jambo hili limekuwa ni jambo la kawaida hivi sasa. Wengi wanakata tamaa na imekuwa ni kama jambo tu la kawaida, kitu ambacho kinakwamisha ndoto nyingi na maono ya watu wengi sana katika jamii inayotuzunguka. Sasa kukata tamaa ni nini? Kukata tamaa ni kuachana au kusitisha kufanya jambo fulani au kukosa uvumilivu wa kuendelea kufanya jambo fulani. Na ni mambo gani hasa yanampelekea mtu kukata tamaa? Yako mambo machache ambayo kwa binafsi yangu nimeona niwaorodheshe hapa, nadhani tutaenda kuyaona, basi utapata kutambua kwa nini vijana wengi wanakata tamaa. Cha kwanza ni kumweka Mungu pembeni. Sasa hivi imekuwa ni tunafanya tu kwa sababu tunafanya, lakini hatutaki kumshirikisha yeye ambaye ametupa uhai na pumzi ya kuendelea kuwepo duniani, lakini yeye ambaye ametukirimia na kutupatia vipawa vingi, lakini ametubarikia kazi naona na mambo mengi kadha wa kadha. Sisi kama binadamu kuna wakati tunachoka, hivyo tunahitaji nguvu ya Mungu ndani yetu kuendelea kutusukuma na kutusogeza mbele siku hadi siku. Na kulithibitisha hili ni unaweza ukaona hata katika historia, yes, ya watu wakubwa katika Biblia. Unaweza ukamwona mfano Joshua. Joshua, Musa alipofariki na akamwambia kwamba yeye ndo atapokea kijiti cha kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, basi alijisikia kukosa hamasa ya ndani, alijiona yeye hatoshi, hawezi. Lakini tunaona katika Bible, katika kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 9, Mungu anamwambia kwamba je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Unaona, sasa anamwambia usiogope wala usifadhaike. Kwa hiyo kumbe hata watu wakubwa sana katika Biblia, lakini mitume kwa manabii, kuna wakati wanakata tamaa kwa sababu ya ubinadamu ambao wako nao. So tunamhitaji Mungu sana katika shughuli tunazozifanya, lakini katika maono yetu, ili aendelee kutupa ujasiri wa kupambana katika jambo letu kila itwapo leo. So hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni kupata matokeo kinyume na matarajio. Yes, umewekeza labda fedha zako mahali, unatamani ziweze kuja na faida. Yes, pengine umeshaambiwa kabisa kwa project hii ukiweka kiasi cha shilingi milioni 1 utakwenda kupata milioni 30, au utakwenda kupata milioni 2, au utakwenda kupata milioni 1,500,000. Kwa hiyo unaenda kuwekeza ungali tayari una picha ndani yako ya faida, lakini yanapotokea matokeo kinyume na ulivyotarajia, basi unajikuta umekata tamaa na unaona ni kama unapoteza nguvu na rasilimali zako katika jambo ambalo halina faida. So matokeo kinyume na matarajio pia imekuwa ni sababu kubwa kwa watu wengi kukata tamaa, hasa vijana. Yes, lakini jambo lingine ni kutegemea watu kuliko uwezo wako. Yes, kutegemea watu haikatazwi na si vibaya, lakini amini katika uwezo wako. Kuna wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba pengine fulani Akinishauri ndo ushauri wake utakuwa ni bora zaidi. Pengine fulani nikifanya naye ndo tutaweza kufanikiwa. Lakini unajikuta pamoja na kufanya nao, pamoja na mashauri yao, unakwama au unafeli katika jambo hilo. Sasa hiki ni kitu ambacho kimevunja moyo vijana wengi. Unakuta kuna mtu anamwamini, anasema fulani, kwa namna ninavyomwamini jambo hili nikimshirikisha au jambo hili nikifanya naye basi linaweza kusogea, lakini ikawa kinyume. So ni vyema ukawa na msimamo wako, lakini ukawa unaamini katika uwezo wako pia. Jiamini na fanya vitu kwa sababu unao msimamo. Yes, tutakwenda kuona kitu kingine ni changamoto kuwa nyingi. Yes, watu wakikutana na changamoto nyingi basi unavunjika moyo, unakosa hamasa ya kuendelea na jambo fulani kwa sababu ya changamoto ambazo umekutana nazo. Yes, changamoto zipo na hakuna jambo utafanya ukose changamoto. Hakuna kitu utatenda maishani kiwe tu rahisi kisichokuwa na makwazo au unapanda shuka za hapa na pale. Kwa hiyo jiandae kukutana na changamoto katika safari yako ya kuishi, katika kila jambo unaloligusa jiandae kukutana na changamoto. Lakini je, changamoto ndo ziwe kikwazo cha sisi kuendelea? Jibu ni hapana. Changamoto zitumie vizuri kuweza kukupropel kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo changamoto zipo kutuimarisha, zipo kutujenga, zipo kutuongezea uwezo, lakini ni endapo tutazitumia vizuri kama fursa au tutapigana nazo kwa dhati na kwa lengo la kuzishinda. Lakini kama tutafifisha hamasa zetu na kuziogopa changamoto, basi zitatawala na kutamalaki, na tutajikuta tumezisujudia na kujiona hatuwezi kwa sababu ya changamoto fulani. Lakini hakuna jambo gumu duniani linaloweza kuishinda akili ya mwanadamu. Ni nani angeamini kwamba kinaweza kutengenezwa kitu kama ndege na kikapaa, na kwa ukubwa ule kikapaa, lakini mbona wewe hauwezi kupaa, lakini dudu kubwa namna ile linapaa. Na hizo zote ni akili za kibinadamu ambazo zimefanikisha mambo haya makubwa tunayoyaona hivi leo ulimwenguni. So hakuna jambo gumu ambalo linaweza likaishinda akili ya mwanadamu. Na nikirejea katika Biblia, Mungu anasema kwamba katika kitabu cha Waefeso, yes, anasema yeye ni Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuwazavyo au kuliko tunavyofikiri au tunavyodhani. Kwa hiyo kama utamtumainia Mungu, kumbe hakuna jambo gumu linaloweza kukushinda wewe na Mungu aliyeko ndani yako. Sasa tunafanyaje basi kuweza kuepuka mambo haya? Binafsi niseme tu tuwe na desturi ya kujifunza kila itwapo leo. Tujifunze sana kwa habari ya maisha, kwa habari ya kiroho na vitu kadha wa kadha. Tujifunze sana. Elimu haina mwisho, maarifa hayana mwisho. Mpaka siku unakufa, pengine ndiyo siku ambayo utaacha kujifunza. Kwa hiyo jifunze sana, boresha mafikirio yako, boresha hamasa yako ya ndani. Kwa hiyo mtumainie Mungu pia. Unaona, mtumainie Mungu, lakini ongeza ujuzi katika jambo unalolifanya. Bobea katika jambo fulani unalolifanya au unalotamani kufanya, lakini ongeza jitihada pia katika ufanyaji wako wa vitu. Yes, na yako mambo mengi unaweza kufanya, lakini kubwa sana ni maombi. Mungu katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 24 anasema, yoyote muombayo mkisali, amini kwamba mtayapokea na yatakuwa ya kwenu. Kwa hiyo tumtumaini Mungu sana, lakini tupate wasaha wa kuomba na kusali. Yes, kwa leo ni hayo tu, na imani nimekutia moyo kijana mwenzangu mahali hapa ulipo. Basi nikusii tu wakati huu kusubscribe, kucomment, kulike, lakini unaweza ukashare na sisi katika uwanja wa comment hapo mtazamo wako, shuhuda zako katika mambo ya kukata tamaa. Basi nikutakie wakati mwema. Bye bye.